Umetupa heshima, tutakuenzi kwa mapenzi. Umejawa hekima sana, umejawa hekima dunia nzima. Umetupanga kama treni, umejawa hekima sana, umejawa hekima mama. Baruti ziwake, shangwe zimwagwe, umeupiga mwingi mama, oh mwingi mama. Baruti ziwake, shangwe zimwagwe, umeupiga mwingi mama, oh mwingi mama, oh yo yo mama, ah, mama yangu mama, Mama Samia, kazi iendelee mama, oh Samia mama, eh, mama yangu mama, rais wetu eh, mama, mama.
Tunawasilishiwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka huu 2023. Kwa hiyo kwa muda wa miaka hii miwili tutakapowapitisha na mwasilishaji wetu kamisa wetu, mtaona ni jinsi gani wilaya ya Tanganyika tunavyopiga hatua, na baadaye tutapata muda wa kujadili hiyo taarifa kwa wajumbe rasmi. Kwa hiyo ni tukio moja kubwa na la kimsingi.
Waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu wa halmashauri kuu, miradi hii ambayo tunaenda kusoma utekelezaji wake ni takribani shilingi bilioni 131 milioni 791 925 na 200 na senti 5 zimekusanywa na zimepokelewa na zimetumika kutekeleza miradi ya maendeleo, ikiwa na maana kwamba kuna zile ambazo zimekusanywa kama mapato ya ndani ya halmashauri, kuna zilizokusanywa kama mapato ya hewa ukaa, kuna zile ambazo zimepokelewa kutoka serikali kuu kwenda kwenye taasisi mbalimbali na halmashauri. Lakini kwa ujumla wake miradi ambayo imetekelezwa ndani ya miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita inatupatia shilingi hizo bilioni 131 milioni 791 925 elfu na 200 na senti 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunagusa ukusanyaji wa mapato ya ndani kama ambavyo ilani ilielekeza, na kuanzia mwezi Machi 2021 wakati serikali ya sita inaanza, halmashauri imekusanya bilioni 10 milioni 818 625 722 na senti 45 mapato yake ya ndani. Na katika hizi fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna fedha ambazo zimeelekezwa kwa mujibu wa taratibu, asilimia 40 inaenda kwenye miradi ambapo bilioni 2.4 zimepelekwa kwenye miradi ya maendeleo ambayo tutaenda kuiona katika taarifa hii ya utekelezaji wa ilani. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali pia imeelekeza asilimia 10 ya mapato hayo itengwe kwa ajili ya vikundi vya kina mama, vijana, watu wenye ulemavu, ambapo ni shilingi milioni 901 zimepelekwa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kama ambavyo wewe mwenyewe na kamati ya siasa umekuwa kupita kukagua na kuona. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukipata mapato kutoka serikali kuu tumeyatenganisha na kuyagawanya katika taasisi zote ambazo ziko hapa mbele yako leo, na mimi nikisoma haya kwa niaba ya serikali. Halmashauri imepokea jumla ya shilingi bilioni 15 kutoka serikali kuu, lakini TARURA imepokea bilioni 4, RUWASA bilioni 6.48 na TANESCO imetumia bilioni 2.5, mahakama yetu imetumia milioni 621, TFS wamepokea shilingi milioni 213, NIDA wamepokea shilingi milioni 10, bandari yetu ya Karema ama TPA ni bilioni 47 na milioni 900, TANROADS wamepokea bilioni 36 milioni 711. Jumla hiyo ya hizi fedha kutoka serikali kuu inakuwa ni bilioni 114 milioni 384 318 na shilingi 478 na senti 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mapato ya ukaa kwa sababu ya uhifadhi wa mazingira kwa kipindi cha miaka miwili tumepata mapato ya shilingi bilioni 6 milioni 576 Ambazo zimepatikana kutokana na mauzo ya ile awamu ya 5 na awamu ya 7, na fedha hizi zimeendelea kutekeleza miradi ya maendeleo katika maeneo hayo ya vijiji vile vinane ambavyo vinahusika na ukala, lakini pia zingine zikiingia sehemu kama sehemu ya mapato kwa halmashauri yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mjumuiko sasa hizo fedha hizo zote ambazo tumezitaja zimeleta mafanikio makubwa katika halmashauri yetu na wilaya yetu kwa ujumla ndani ya miaka miwili ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaona mafanikio katika sekta mbalimbali ikiwemo uchukuzi, ikiwemo miundombinu ya barabara, nishati kwa maana ya umeme, ikiwepo elimu, afya, maji, kilimo, mifugo, uvuvi na maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo hili tunaweza kusema kwamba ilikuwa tu ni kawaida kuwa na vishule vishikizi vilivyochokachoka, lakini ndani ya hii miaka miwili Mheshimiwa Rais ametoa hizo fedha na shule takriban 27 mpya zimesajiliwa. Kianza kutaja shule kama kule Manyoni imesajiliwa wakati wa awamu ya 6 ndani ya miaka miwili. Ukienda Kabage pale kijiji cha Kabage kina shule mbili na maeneo mengine ambayo fedha hizi zimegusa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukigusa sekta moja moja katika eneo la uchukuzi, ilani iliahidi katika ibara ya 59 kutekeleza ujenzi wa bandari ya Karema, na bandari hii Mheshimiwa Mwenyekiti imekamilika na tarehe 1 mwezi wa 9 2022 ilianza kufanya kazi na hivyo kuongeza usalama wa wasafirishaji na wasafiri, lakini pia na mizigo ya abiria. Na mpango wa serikali Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuiunganisha bandari ya Karema na reli ya kisasa SGR kwa lugha nyepesi, lakini pia kujenga barabara ya lami kuanzia Kagwira Ikora Karema yenye umbali wa kilomita 120, na kazi hii usanifu umeshakwisha kufanyika. Mwenyekiti, hilo ni eneo la sekta ya uchukuzi, lakini tunayo eneo la miundombinu ya barabara. Ibara ya 55, 56, 57 ya ilani ya uchaguzi ya CCM ilikuwa inabainisha mambo ya kufanya, na katika kutekeleza hayo Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa halmashauri kuu, upande wa TANROADS mkoa wetu wa Katavi wametekeleza ujenzi na wanaendelea kutekeleza, mkandarasi yuko site, barabara ya Mpanda kutokea pale Vikonge kuelekea Uvinza, lakini eneo la Ruhafe takribani kilomita 25 zinajengwa kwa lami, lakini kazi itakuwa inaendelea pia. Lakini liko eneo la Kibo kwenda Mwesi wameendelea kuboresha barabara hii, na mafanikio haya Mheshimiwa Mwenyekiti yanalenga kuboresha huduma za usafiri na usafirishaji, lakini pia kupunguza gharama za usafiri kwa wananchi. Tunafahamu kwamba wilaya yetu ya Tanganyika ni kitovu cha uzalishaji, na hivyo tunahitaji kuwa na biashara ambayo inaonyesha barabara, na ndio maana Mheshimiwa Rais akaamua kujenga na kutenga hizi bilioni 35 katika hiyo barabara ambayo ujenzi wake unaendelea kutekelezwa na huyu Chiko kampuni ambaye yuko anatekeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii iko inatekelezwa, lakini yako matengenezo ambayo yameendelea kufanyika kipindi cha miaka hiyo miwili, kisha kwamba barabara zinapitika usiku na mchana, hata kama tuna mvua nyingi, lakini kazi ya kusafiri haisimami wala haijasimama. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Hakuna kilichosimama. Upande wa TARURA tumebainisha mambo machache ya kuyasema hapa, lakini kazi kubwa imefanyika. Tumekuwa na ongezeko kubwa la bajeti kutoka milioni 641 ilivyokuwa mwaka 2020 hadi 2021 kwenda kwenye bilioni 4. Sasa ukitazama ongezeko hili Mheshimiwa Mwenyekiti, maana yake ni nini? Maana yake ni kufungua barabara mpya, lakini pia ni kuboresha barabara, kuziweka katika kiwango kilicho bora zaidi. Lakini pia kuna ujenzi wa barabara za lami zipo maeneo yetu haya, na haya yote yamefanywa ndani ya miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hii inapokuwa inatekelezwa imeongeza pia ajira. Katika eneo hili takriban ajira 150 zimezalishwa kwa vijana, wanawake na wanaume ndani ya wilaya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaongeza kipato, lakini pia miradi ikiwa inaendelea kutekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukitoka katika eneo hilo tunagusa eneo la sekta ya nishati na eneo hili ni la umeme. Ibara ya 63 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza na imeahidi kutekeleza kupeleka umeme vijijini. Bilioni 2.5 zimetolewa kupitia miradi ya utekelezaji ya miradi miwili ya REA awamu ya tatu mzunguko wa pili na mradi wa utengenezaji na uboreshaji wa miundombinu ya umeme wakisimamiwa na TANESCO wilaya ya Tanganyika, na meneja yuko hapa. Meneja punga mkono. Yes, yuko pale, huwa hana maneno mengi, kazi yake ni kutekeleza tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili gharama yake ilikuwa ni bilioni 2.011, na katika mradi huu vijiji 26 vimeguswa sio kama vinafikiwa umeme, ikiwepo Vikonge ambapo tayari umeme umeshafika na umeshawaka, ikiwepo Bugwe, Bulamata, Busongola, Kamjera, Kusi, Fumbula, Isengule, Isumbwe, Kapemba, Ilangu, Isubangara, Kabanga, Mngasa, Ifwaga, Mazwe, Mlibansi, Lugufu, Kabage, Rubonesi, Rwega, Bujombe, Mwese, Kapanga, Pembe na Kasangatoto. Nimelazimika kusoma hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, japo ili angalau kila mmoja asikie, maana kuna sehemu usiposoma isiposikika basi unaweza ukajikuta unapata kesi baadaye. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kusema kwamba Vikonge umeme umekwisha kuwaka na kaya 23 zimeunganishwa na umeme, lakini pia kazi ya kuunganisha inaendelea kwa kadiri kila mwananchi anapokuwa amemaliza kujenga nyumba na kuweka mifumo ya waya ya umeme ndani, basi TANESCO wako tayari kuwaunganisha umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ambayo sasa hivi inaendelea ni usimikaji wa nguzo na uwekaji wa nyaya za umeme kuelekea vijiji vyote ambavyo tumevitaja hapa vinavyofikiwa na umeme. Na katika matarajio ambayo tulionayo hadi kufikia mwishoni mwa mwezi wa 4 mwaka huu ya 2023, vijiji vya Kapanga, Mpembe, Bulamata, Kamjera, Ifumbula, Isumbwe, Ilangu na Mazwe vinatarajiwa kuwashiwa umeme, na vijiji 17 vinavyokuwa vimesalia kati ya 26 navyo vinatarajiwa kupata umeme kabla ya mwezi Disemba. Kazi hii Mheshimiwa Mwenyekiti ni kama vile inategemeana kwamba baada ya kijiji A unakwenda B unakwenda C mpaka wote wameshakwisha kuwashiwa umeme. Haya ni mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi. Ukitazama ambako tumetoka na leo miaka miwili, unaona kwamba hii ni kasi iliyo kubwa. Ungeweza kupiga hesabu kwamba ile 2746 ilikuwa ni kasi ya toka Tanganyika imekuwepo, kwa maana wilaya yetu ya Tanganyika. Lakini tazama ongezeko pale ni kubwa kiasi kwamba tunapata matumaini makubwa kwamba ndani ya muda mfupi vijiji vyote vitakuwa vimeshafikiwa na umeme na vitongoji vinaendelea kupatiwa umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya elimu nayo katika ilani yetu ibara ya 80 ilizungumza na kubainisha mambo ambayo itafanya. Katika kutekeleza hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni mashahidi kwamba wakati wa uviko dunia ilitikisika, na Mheshimiwa Rais atupatia fedha ambazo zilikuwa ni bilioni 3 milioni 920 kwa ajili ya kutekeleza ujenzi wa vyumba vya darasa 196 vikiwemo vya msingi 127 na vya sekondari vyumba 69 na vyumba vya madarasa 94 vimejengwa katika shule mbalimbali za msingi na sekondari katika fedha za mapato ya ndani. Kwa hiyo ukichukua 196 tukiongeza na 94 tunapata vyumba 290 ndani ya muda mfupi. Tupige makofi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na takribani bilioni 1 milioni 586 fedha za elimu bure na ambazo wilaya yetu ya Tanganyika imepokea mpaka sasa, ni mafanikio makubwa. Lakini tumekuwa na ongezeko la ajira katika upande wa elimu, walimu wapatao 157 ndani ya miaka miwili wameajiriwa na wanachapa kazi ndani ya wilaya yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna habari nyingine ambayo ni njema kabisa.
ya ujenzi wa chuo cha VETA. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa huenda wewe baadaye utaomba wanachama wapige makofi au waweke na kibwagizo kidogo, kwa sababu kama kuna hitaji kubwa lililokuwa linahitajika katika wilaya yetu ni chuo cha VETA. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ambayo imeshakwisha kufanyika hapa sasa hivi ni pamoja na kutangaza ajira. Vijana wetu wanahitaji mafunzo haya kwa gharama nafuu, na gharama nafuu ni pamoja na kuleta chuo cha VETA. Serikali iliahidi, inatekeleza. Vyuo hivi vinajengwa takribani katika halmashauri 64 na sisi tukiwemo nchi nzima. Kwa sisi tunaangalia cha kwetu ekari kama takribani 18 mkurugenzi ametoa 20 kwa ajili ya ujenzi, na kazi imetangazwa. Na humu nafahamu Mheshimiwa Mwenyekiti, una vijana wachapakazi na ni mafundi. Tangazo liko wazi kwa wote, kwenye mitandao inazunguka, kwenye mbao za matangazo inazunguka. Tunataka tangazo lifike kila kona, ili wananchi wenye ujuzi wanaokidhi vigezo na viwango basi wataenda kupata hiyo fursa, ili nalo litaongeza fursa ya ajira katika maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya afya napo kuna mageuzi makubwa. Ibara ya 83 ilikuwa inazungumza nini kitafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, bilioni 4 zimeletwa na kutumika katika ujenzi wa vituo vya afya, lakini pia na ujenzi wa zahanati, lakini pia kuwekeza miundombinu katika hospitali yetu ya wilaya. Na katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti, tumpongeze sana, kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha hospitali yetu ya wilaya kuanza kufanya kazi kwa ufanisi, lakini katika viwango vilivyo bora, na kazi ya kuwatibu na kuhudumia wananchi katika sekta ya afya ndani ya wilaya yetu haijasimama, inaendelea. Eneo la afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kulikuwa na ndani ya miaka miwili kumekuwa na ajira, watumishi 79 wameajiriwa kwenye zahanati na vituo vya afya pamoja na hospitali ya wilaya, wakiwemo madaktari, wauguzi na wakunga, lakini na wataalamu wengine ambao wameendelea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia wilaya yetu imekuwa ikivutia na watumishi wengine kuhamia kutoka maeneo mengine. Lipo eneo la maji ambalo nalo pia liliahidiwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025, miradi ya maji ya takribani bilioni 6 milioni 481 imeendelea kutekelezwa ndani ya wilaya yetu ya Tanganyika, ikihusisha ujenzi wa miundombinu ya maji, ambapo jumla ya miradi 15 inayonufaisha vijiji 22 vya Sibwesa, Isengule, Shukula, Majaila, Vikonge, Katuma, Kamilala, Igonesi, Mpembe na maeneo mengine kama inavyoonekana hapo imetekelezwa na inaendelea kutekelezwa ili kuhakikisha kwamba tunaboresha upatikanaji wa maji. Eneo hili la kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasema kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu, lakini kilimo ambacho kinafanyika hapa leo kimechagizwa na upatikanaji wa mbolea ya ruzuku ambayo Mheshimiwa Rais ametoa takriban tani 156.8 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata kilimo ambacho kinakuwa kilimo chenye tija na mbolea zimewafikia wakulima. Network yetu ilikuwa kubwa, lakini tumeendelea kuboresha kuhakikisha kwamba kila mkulima anayehitaji mbolea inamfikia kwa wakati na hivyo kuongeza tija katika uzalishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo mazao ya biashara ambayo yameendelea kufanya vizuri ikiwemo ni pamoja na pamba, tumbaku, ufuta, alizeti. Kwa kipindi cha miaka miwili mavuno yake na ufanisi wake umeongezeka. Mfano, kutoa mfano kama wa pamba, tumetoka kwenye tani 1500 kwenda tani 4228.8, ambapo halmashauri pia imepata mapato ya ndani zaidi ya milioni 215 kutokana na zao la pamba peke yake. Lakini pia mzunguko huu umetengeneza ajira 200 kwa wananchi kutokana na uwepo wa kiwanda cha pamba cha NGC. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la maliasili na utalii, ibara ya 69 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inataka uhifadhi ufanyike, na hivyo halmashauri kushirikiana na TFS na vyombo vya usalama vimeendelea kufanya shughuli za ulinzi wa maeneo yote ya misitu yaliyohifadhiwa ikiwemo misitu ya Tongwe, ikiwemo misitu ya Mkamba, ikiwemo mapito ya wanyama Ushoroba, na kuhakikisha kwamba mazingira hayo hayavamiwi, na kama yamevamiwa basi waliovamiwa Wanaondoka ama wanaondolewa kuhakikisha kwamba maeneo yanabaki kuwa salama, na haya maeneo yanatusaidia moja, kuhifadhi na kuboresha utalii katika nchi yetu, kwa sababu sisi pia tumepakana na hifadhi ya Katavi National Park, lakini pia tukiunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kazi kubwa aliyofanya ya The Royal Tour, kuhakikisha kwamba utalii katika nchi yetu hauteteleki, kwa sababu hatuharibu maeneo ambayo yanakuwa ni vivutio vya watalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuhifadhi na kutunza misitu, kama nilivyotangulia kusema kwenye yale mapato ambayo halmashauri imepata na vijiji ni pamoja na ufanyikaji ulio salama wa biashara ya hewa ukaa, ambapo tumezungumza pale mwanzo bilioni 6 ndani ya miaka miwili zimepatikana, na hivyo kupelekea kutekeleza miradi ya maendeleo katika maeneo ambayo vijiji vinafanya biashara hii ikiwemo kule Mwese, Lwega, Bugonesi, Bujombe, Katuma, Mpembe, Kagunga, na hivyo pia kuisaidia halmashauri kupunguza mzigo ambao ingekuwa nao, kwa sababu wajasiriamali wa vikundi vya Kokoba nao wanapata mikopo ambayo inawasaidia katika kuongeza na kufanya biashara maeneo mbalimbali. Lakini pia katika eneo hili tumekuwa kivutio na tumekuwa mfano kwa halmashauri zote nchini kuja kujifunza namna ambavyo biashara inafanyika, lakini jambo kubwa ambalo wanajifunza ni utunzaji wa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wito wa serikali na ni wito wa Chama cha Mapinduzi kuhifadhi na kutunza mazingira, lakini pia na kuwakemea na kuwaonya na kuwarudi wote ambao wanaonekana kwa namna moja ama nyingine wanaharibu mazingira pasipokuwa na utaratibu ambao umewekwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea kuyalinda na maeneo ambayo yanahifadhi sokwe, lakini pia haya yamewezesha kuendelea kufanyika utafiti wa sokwe, kwa sababu katika nchi yetu maeneo haya ni maeneo nyeti na takribani watu 320 wametembelea maeneo hayo na maporomoko ya Nkondwe, hii ikiwa pia inaongeza mapato kwa wajasiriamali, lakini pia na kwa serikali na kwa wilaya yetu ya Tanganyika. Miaka miwili katika utalii na mazingira, sisi kwetu imekuwa na manufaa kwa sababu pia Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kadha wa kadha mahususi kwa ajili ya kutunza na mazingira, ikiwemo kunusuru mto Katuma ambao, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiufuatilia mto Katuma lazima tuulinde sote, ni kwa sababu unapeleka maji hadi kwenye ile bwawa la Mwalimu Nyerere. Uwekezaji, viwanda na biashara ambao nayo imeendelea kufanya kazi vizuri. Tumevutia wawekezaji ikiwemo Flamingo amewekeza, lakini pamoja na viwanda vingine ambavyo vimeendelea kuwekeza katika maeneo hayo. Lakini yako maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kuwekeza, kujenga viwanda, lakini pia kujenga hoteli kule Karema. Upimaji umeshakamilika na watu wameshapata viwanja, na tunatoa wito watu waendelee kulipia ili kazi za ujenzi na urasimishaji uliofanyika viweze kuleta tija, kwa sababu hii inaenda kuifanya bandari yetu ya Karema iliyo ya kisasa pia, lakini kuwe pia na miundombinu ya kisasa zikiwemo hoteli, yakiwemo majengo ya kupaki magari, yakiwemo godown ya mizigo na viwanja hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa viwanja 95 vimepimwa kama ambavyo chama kielekeza kwamba tupange miji vizuri, tupime viwanja vizuri, watu wapate hati. Hilo Mheshimiwa Mwenyekiti tumetekeleza kwa kiwango kikubwa. Awamu ya sita pia imetekeleza kwa kuimarisha na kuweka soko la madini, hata kama liko ndani ya manispaa ya Mpanda, lakini jengo na nyumba ni ya halmashauri ya Tanganyika. Tanganyika oye! Kwa sisi tunao mchango mkubwa kwa kuwa na jengo ambalo linatumia kama sehemu ambayo inaweza kuweka madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatumia fursa hii ya uwepo wa madini haya ikiwemo dhahabu, shaba, ulanga, lithium kwa ajili ya kuchochea uchumi wa taifa letu, lakini pia uchumi wa mtu mmoja mmoja ambaye anajihusisha kwenye shughuli za kiuchumi, na hii ikiondoa wananchi na vijana kuwa kwenye vijiwe zaidi. Mahakama ya kisasa ya wilaya na shughuli za kimahakama kutoa haki zinapatikana ndani ya wilaya yetu. Sasa hatuendi Mpanda tena kama ilivyokuwa imezoeleka, Mambo yetu yanaishia Tanganyika. Jengo liko vizuri. Nitaja zile fedha kule zimepelekwa pale zaidi ya milioni 900. Pako vizuri. Ukienda hapo hata kama ulikuwa unahisi kushindwa, unahisi kushinda kabisa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lazima kuwe na mapambano makali dhidi ya rushwa. Rushwa ni adui wa haki, na rushwa inapofusha, na rushwa inaharibu kila kitu. Elimu ya kupinga rushwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, imetolewa kupitia semina, mikutano, semina 30 zimetolewa, mikutano 33 imefanyika, uandishi wa makala ili watu wasome kuhusiana na masuala ya rushwa na mapambano ya rushwa, makala 10 zimetolewa, lakini kufungua club mashuleni 95 na kuziimarisha ili kuijengea jamii uwezo na maarifa ya kupambana na rushwa. Lakini pia katika kipindi cha miaka miwili fedha hizi milioni 86,552 zimeokolewa. Tuwapigie makofi TAKUKURU. Fedha hizi zingeweza kupotea mikononi mwa wajanja, lakini kumbe hawakuwa wajanja, walikuwa ni wajinga. Kwa sababu tumeratibu fedha, lazima tuzilinde. Kwa hiyo tunawashukuru TAKUKURU kwa kufanya kazi hiyo. Lakini vipo vifaa vya ujenzi kama bati, nondo, bati bando 5, nondo rola 28, viti na meza 110. Kwenye hela za uviko watu wataka kutupiga, TAKUKURU wakapambana, tukaviokoa. Palipo na mafanikio, changamoto hazikosi. Tumebainisha changamoto tatu. Moja kubwa sana ambalo tumelipa kipaumbele sana ni uhifadhi. Tunatambua mazingira ndiyo maisha, mazingira ndiyo maisha, na tukikosea kwenye mazingira tumeharibu maisha yetu yote ya leo na kesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto hii wakati mwingine imepelekea baadhi ya watu wachache kuanza kuichonganisha serikali na wananchi, ama kuchonganisha chama na wananchi. Wapo wasio na mapenzi mema na mafanikio yanayopatikana katika serikali ambayo inatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tumeona kama hii ni changamoto, lakini ambayo tunaitafutia na kuipatia njia za kupambana nao na kuimaliza. Lakini changamoto hii pia inakuwa inatishia usalama wa wanyamapori, vyanzo vya maji, lakini na uhifadhi wa misitu yetu, na hivyo kutishia usalama wa biashara yetu ya hewa ukaa. Na inapotishia usalama wa hewa ukaa, maana inatishia maisha ya wananchi katika maeneo ambao wananufaika na hewa ukaa. Watu wasema kwamba hapa uharibifu wa mazingira sisi tunaona kwamba ni changamoto ambayo inajitokeza, lakini ni wachache ambao wanachelewa kuelewa jitihada za Chama cha Mapinduzi za serikali za kulinda na kuhifadhi mazingira yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona upo mwamko mdogo wa wananchi baadhi katika kuchangamkia fursa za kimaendeleo ambazo tunaziona ziko ndani ya wilaya yetu. Yametengwa maeneo ya kilimo, lakini hatuwaoni vijana wakichangamkia fursa hii. Yawezekana vijana wetu wana mashamba, sasa tumewatengea mashamba lakini tayari wana mashamba. Tumeendelea kutoa wito ili vijana wetu ndani ya wilaya waweze kuchangamkia fursa. Eneo jingine ambalo tumeona kama ni changamoto ni matumizi yasiyo sahihi ya fedha za serikali kwenye baadhi ya miradi inayotolewa. Ndio maana TAKUKURU amepambana pia na kuokoa fedha na vitu na vifaa. Hii kwetu sisi tumeona kwamba ni changamoto, sababu tukiacha ikaendelea inapelekea tusiafikie yale ambayo yamekusudiwa. Tunataka miradi yenye ubora. Sasa wakiwepo baadhi ambao wanataka kurudisha nyuma, tunaona tunapata kikwazo.
Tukaiona kwamba hii ikiachwa inaharibu kabisa. Tunataka tuwe na miundombinu iliyo bora ambayo ukisoma ramani, ukasoma BOQ, ukienda kwenye jengo ukute a copy of it. Tumesema haya machache matatu, lakini tukadhani namna ya kutatua changamoto ambayo tumeifanya kwa kipindi cha miaka miwili ni kutoa elimu na kupambana. Maana kuna wengine wamepata na kesi huko TAKUKURU zimepelekwa huko, zimeamriwa. Lakini serikali ya wilaya kwa kushirikiana na wadau wa uhifadhi imeendelea kutoa elimu ya uhifadhi kwa jamii zinazozunguka maeneo yaliyohifadhiwa na kwa wananchi wote wilaya ya Tanganyika. Tunafahamu anaweza asiwe jirani, lakini akaenda kufanya uharibifu kule mbali. Kwa hiyo tunalazimika kutoa elimu kwa wote. Lakini pili, wilaya imeendelea kufanya ulinzi wa misitu na maeneo yaliyohifadhiwa kwa kuhakikisha kuwa shughuli za kibinadamu hazifanyiki kwenye maeneo hayo ili kulinda rasilimali zinazopatikana kwenye maeneo yaliyohifadhiwa kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vinavyokuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili tumejidhatiti ili kuilinda na kutetea misitu yetu kama ambavyo ilani imeagiza na kuelekeza. Tusipoilinda, wakati ukifika chama kitaulizwa kwamba tulikuwa na msitu wa Nkamba wakati mnaingia madarakani, mbona haupo? Tulikuwa na ushoroba wakati serikali inaingia madarakani, mbona ushoroba haupo? Umeenda wapi? Watu watapata sifa ya kuja kujinadi. Lakini sisi tunataka tuhakikishe kwamba yote ambayo chama kilipokea na kuagiza kuyalinda, tumeyalinda kwa kipindi cha miaka miwili na tutaendelea kuyalinda na kuyatunza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea kutoa wito na kutangaza na kuwahimiza vijana na wananchi kuchangamkia fursa za ajira, lakini za kiuwekezaji, za kiuchumi kwenye maeneo yetu. Kilimo leo ni fursa, na serikali inataka kufika mwaka 2030 tufikie 10% pato letu 10% ichangiwe na kilimo. Kwa maana tunatoa wito kwa vijana, kwa kina mama, kwa kina baba na kwa wananchi wote kama sehemu ya kutatua changamoto ambayo tumeiona ya kuchangamkia fursa. Wakati fulani palipo na miti hapana nani? Hapana wajenzi. Lazima wajenzi waje kujenga kutoka sehemu nyingine. Tujenge tulioko pale kwenye miti, hata wakija na wengine sasa wakuta na sisi pia tunafanya nini? Tunajenga. Lakini eneo la nne ambalo tumeliweka kama sehemu ya utatuzi na tumelifanyia kazi ni serikali imeendelea kuwachukulia hatua wale wote wanaohujumu miradi ya maendeleo na kufanya ubadhirifu wa fedha ama vifaa kupitia jeshi la polisi, TAKUKURU, mahakama. Sambamba na hilo, vifaa vya miradi kama simenti, nondo, bati na rangi vimekuwa vikiokolewa na kurejeshwa kwenye matumizi ambayo yalikuwa yamekusudiwa. Kwa kutoa shukrani za dhati sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha nyingi sana kwenye wilaya yetu. Bilioni 131 sio fedha kidogo, na sisi tulimwahidi kuzilinda na kuzitunza. Tumezilinda, tumezitunza, na zile ambazo watu walitaka kuzichakachua tumeziokoa. Tuna imani ataendelea kuwa na imani na wananchi wa Tanganyika na kuendelea kutoa fedha zingine kwa ajili ya kutekeleza ilani ya uchaguzi 2020 mpaka 2025 kama ambavyo aliahidi kwenye ilani. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, juhudi zote ambazo serikali kwa usimamizi wa Chama cha Mapinduzi Inazifanya zinalenga kuongeza vipato vya wananchi, kutoa huduma bora kwenye jamii ikiwemo elimu iliyo bora, afya iliyo bora, maji yaliyo safi na salama, barabara zenye kupitika usiku na mchana siku 365 za mwaka, umeme wenye kuwaka usiku na mchana siku 365 za mwaka, lakini amani na utulivu kwa wananchi mpaka wanapokuwa wamefika wakati wa kuitwa kwa Mwenyezi Mungu. Lakini haya yote ni dhahiri kwamba miaka miwili ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi imeonesha mwelekeo mzuri wenye mafanikio makubwa, jambo linalotoa matumaini kwamba yale yaliyolengwa kutekelezwa ndani ya miaka 5 katika wilaya yetu yatakamilika ifikapo mwaka 2025 na pia kutekeleza masuala mengine ya ziada. Jukumu la wananchi ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, lakini kuunga mkono jitihada za Chama cha Mapinduzi katika kuletea wananchi maendeleo. Chama kiliahidi, serikali imesimamia na kutekeleza na tutaendelea kutekeleza. Mwisho lakini si kwa umuhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie jukwaa lako hili pia kuwashukuru sana kamati ya usalama ya wilaya wote, kila mmoja kwa nafasi yake na wasaidizi wao wote ambao wamefanya kazi kubwa ya kunishauri, ya kukishauri chama, ya kushauri watumishi wengine, lakini na kumulika kwa macho yanayoona kwa mbali ili kulinda fedha za serikali. Lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika, Mheshimiwa Mapengo, pamoja na waheshimiwa madiwani, mkurugenzi na watendaji wote wa serikali ngazi ya halmashauri kwa kulinda, kwa kusimamia, lakini na kupokea maelekezo ya serikali ngazi mbalimbali katika kutekeleza ilani hii. Ilani, Mheshimiwa Mwenyekiti, na mambo mengi mazuri, lakini bila ushirikiano na mshikamano ni ngumu kuitekeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru wakuu wa taasisi wote, wamepokea fedha, wamesimamia, wametekeleza. Walipoteleza tuliwainua, palipohitaji viboko sio sisi tuliwatandika, wakaimarika zaidi, wanatembea kwa miguu yao na kazi haijasimama. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimejiwekea akiba kukishukuru Chama cha Mapinduzi, ukiwemo wewe mwenyewe Mheshimiwa Kiberichi, kwa kuifahamu ilani yako na kuisimamia, lakini kuisimamia serikali na kuielekeza kwa unyenyekevu kabisa na kwa kazi ambazo chama kimeelekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimejiwekea akiba ya kumshukuru sana Mheshimiwa Kakoso, mbunge wetu. Nasema haya si kwa unafiki. Mimi nimefanya kazi maeneo mengi, lakini na mbingu ni shahidi, Kakoso ni mbunge anayekijua chama, anayekijali chama, anayejua serikali, anayejali serikali, anayewajua wananchi, anayewajali wananchi bila ya sijui labda kwangu tu. Hamna simu utampigia simu anaacha kupokea, na asipopokea atakutafuta. Utamwambia tuna shida itusaidie, atakusaidia na mtapata mafanikio. Mheshimiwa mbunge oye! Miradi yote hii ambayo tumeisema hakuna ambako hajafika, na alipoona dosari alituambia, na sisi kimya kimya tulifanyia kazi, ama kwa kupaza sauti tulifanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuru sana wananchi wa Tanganyika wote wote, kila mmoja kwa jina lake, kwa kabila lake, kwa sura yake, kwa urefu au kwa hali yake, Kwa kuendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Dkt. Samia Suluhu Hassan. Katika miaka miwili hii, mwanzoni kulikuwa na maswali mengi, na Dkt. Samia Suluhu Hassan alizungumza maneno, naomba niyanukuu: tusonge mbele kwa matumaini, mbele kuna mwanga.
Upande wa kulia kwangu ni Wanatanganyika kidogo na kule nyuma. Kushoto kwangu ni wateule wa Mheshimiwa Rais ambao leo tunao hapa, kesho tutakuwa nao hapa. Wao wamekula kiapo cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi hapa tukiwa viongozi tupo Tanganyika, lakini baadaye tutakuwa wananchi wa kawaida, tuendelea kuwepo Tanganyika. Hawa watu kama hujamshukuru mkurugenzi na timu yake ya wakuu wa idara, maana Tanganyika bado hujatendea haki. Kama hujawashukuru madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mpanda wanaoongoza na kijana wenu Amadi Mapengo, Tanganyika hujatendea haki. Hali kadhalika kama hujamshukuru mkuu wetu wa wilaya na wasaidizi wake kwenye ofisi yake, maana Tanganyika wewe bado unayumba yumba, si mkazi halali wa wilaya ya Tanganyika. Lakini mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mpanda vijijini, ndugu yetu Kakoso, kama hawa watu hujawashukuru kwa niaba ya serikali na chama chako na kuwaombea mema kwa Mwenyezi Mungu ili waendelee kutuwakilisha vizuri, maana Tanganyika tukawa bado tuna kasoro kidogo, hatutokuwa vizuri.
Ifuatayo ni tamko la kumpongeza Mama Samia, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya sita kwa kazi alizozifanya kwa kipindi cha miaka miwili. Kikao cha Halmashauri Kuu ya CCM Wilaya Tanganyika kilichofanyika leo tarehe 5 mwezi wa 4 2023, kwa kauli moja tunaipongeza serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kufanya yafuatayo katika wilaya yetu. Namba 1, upatikanaji wa huduma ya maji kwa wilaya yetu umekuwa mzuri na wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Namba 2, upatikanaji wa huduma ya afya kwa wilaya yetu umekuwa mzuri kwa ujenzi wa zahanati na vituo vya afya sambamba na upatikanaji wa vifaa tiba. Namba 3, upatikanaji wa huduma bora za miundombinu ya barabara kwa barabara kuwekwa lami, changarawe na udongo na wananchi kupita katika barabara hizo katika kipindi chote cha mwaka. Namba 4, upatikanaji wa nishati katika wilaya ya Tanganyika kwa ongezeko la wateja toka 2746 hadi 5450. Namba 5, upatikanaji wa elimu bora ya msingi na sekondari kwa ujenzi wa madarasa, maabara na nyumba za walimu sambamba na ujenzi wa matundu ya vyoo. Namba 6, upatikanaji wa mbolea ya ruzuku. Namba 7, ongezeko la uwekezaji viwanda biashara katika wilaya limefikia viwanda 6 na ongezeko la ajira 3,000. Namba 8, sekta ya madini imeendelea kuimarika na makampuni mbalimbali ya uchimbaji wa dhahabu yameongezeka na pato la wananchi linazidi kuimarika. Namba 9, sekta ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi imeendelea kuimarika. Namba 10, Halmashauri Kuu ya CCM wilaya tunampongeza Rais kwa kulinda muungano, kuleta maridhiano katika sekta ya mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa. Kuimarisha kwa sekta ya mawasiliano katika wilaya yetu kumeleta chachu ya mawasiliano. Kikao cha halmashauri kinampongeza mwenyekiti wetu wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuendeshea nchi hii kwa amani na utulivu na kuifungua nchi yetu kimataifa. Mwisho, tunaahidi kuyasimamia yale yote aliyoelekeza katika ilani ya uchaguzi ya CCM ya 2020-2025. Mitano tena kwa Mama Samia. Mama Samia oye!